Hizo ni mbwembwe za Young African katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kuondoka pale Azam Complex, hatimaye siku ya leo wameweza kutua pale Kinondoni Complex. So watu wengi sana wamekuwa wanafurahia sana uwanja wa Kinondoni Complex kwa sababu ni uwanja mzuri, pia unawapa nafasi mashabiki wa Young African kuweza kutazama mechi hiyo kiurahisi zaidi na wanafurahia sana. So msemaji Ally Kamwe ameamua kushare video hizo katika mitandao ya kijamii akionyesha namna mashabiki wa Yanga wakiwa wanauzunguka uwanja huo huku wakishusha baraka zao kwa ajili ya matumizi ya mechi mbalimbali ambazo Young African watakuwa wanacheza katika ligi kuu ya NBC Premier League. As you know, Yanga ameweza kupoteza mechi mbili mfululizo. Mara ya kwanza kabisa walipoteza na timu ya Azam, lakini mara ya pili wakapoteza na Tabora United katika uwanja ule wa Azam Complex. So katika uwanja wa Azam Complex wamepoteza mechi mbili mfululizo, ndio maana Yanga wameamua kuhamisha makao kutoka Azam Complex mpaka Kinondoni Complex. So inaonekana wanafuraha sana mashabiki wa Yanga kutokana na kuhamisha uwanja huo, na Ally Kamwe alipata wasaa wa kuongea na waandishi wa habari, pia alizungumza namna alivyokuwa na furaha kuhamia katika uwanja huo. Kama mnavyoona hapo, wanamwaga maji hapo kama ni ishara ya kubariki uwanja huo, na wameingia na nyimbo za kiasili Kigoma, hicho kinapigwa na mashabiki wa Young African wakiwa na tabasamu na furaha la kutosha kabisa kuelekea katika uwanja huo wa KMC Stadium. So hapo wakiwa na furaha kweli kweli, wanaangalia hapo namna mazingira yalivyokuwa rafiki kabisa, na ukiangalia viti pia vya KMC au Kinondoni Stadium ni viti ambavyo ni vizuri sana kwa sababu vinawapa nafasi mashabiki kuweza kukaa kwa kurelax kabisa, tofauti na vile viwanja vya Azam Complex vimekuwa ni vidogo sana, lakini huku viti vyao ni vipana, japo kuwa ni vya mbao, lakini ni vipana, vinawapa mashabiki uhuru wa kuweza kushangilia wakiwa wana furaha zote. So ni uwanja mkubwa sana huu hapa, lakini japo kuwa miundombinu yake sio mizuri kama ya Azam Complex, lakini wana Yanga inaonekana wamefurahi kabisa kutokana na maamuzi ambayo kama Yanga ameamua kuyatekeleza, lakini pia Gamondi atakuwa anafundisha siku ya leo pale pale kwenye uwanja wa KMC Complex. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, na mimi ni D wa KOA TV. Ciao.